Sababu mbalimbali ambazo zinapelekea au zinachangia ongezeko la matukio mbalimbali ya ukatili ndani ya familia. Na sio tu ndani ya familia, lakini wapo watu ambao wapo kwenye mahusiano ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo matukio haya yote yamekuwa yakitokea katika jamii yetu ambayo yamekuwa yakiacha maumivu makubwa sana kwa wahusika au watu wao wa karibu na jamii kwa ujumla. Nini kinapelekea kuwepo kwa matukio haya? Sababu ya kwanza, nitahitaja sababu ambayo yawezekana wengi wao huwa hawaifikirii, lakini ipo: vinasaba. Tunapozungumzia vinasaba, tunazungumzia DNA. Kuna watu wamerithi vinasaba vya ukatili ndani ya jamii zetu. Wapo, yawezekana kwenye familia yao, yawezekana mzazi mmoja alikuwa na vinasaba vya ukatili, yaani yeye haoni hatari, haoni huruma kufanya tukio la kinyama kwa sababu tu tayari anatoka kwenye familia au amerithi vinasaba ambavyo vinaweza kupelekea matukio ya namna hiyo. Na mimi nina uzoefu kutoka kwa watu ambao wamekuwa ni wanandoa. Kuna baadhi ya watu wanaingia kwenye mahusiano ya ndoa, mahusiano ya familia, lakini hawajui background, hawajui historia za wenza wao huko nyuma, wanatoka kwenye familia za namna gani. Kwa hiyo inapotokea bahati mbaya kwamba mtu ameingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana background, ana historia ya matukio kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, basi hiyo inaweza ikawa ni moja ya sababu ambayo inapelekea matukio haya kuwepo. Na katika jamii zetu unaweza kukutana na mtu kabisa mwingine anakwambia mimi nina hasira mpaka kwetu anajua, au mtu anakwambia hata baba yake alikuwa na hasira. Kwa hiyo maana yake hiyo ni uthibitisho kwamba kuna watu wana hasira kupita kiasi, kuna watu ni wakatili, lakini ule ukatili sio kwamba wamejifunza tu, hapana, una historia yake. Hiyo ni moja ya sababu. Sababu ya pili inaweza kuwa ni msongo wa mawazo ambao unasababisha tunasema stress. Watu wanakuwa na msongo wa mawazo kutokana na hali ya kiuchumi, umaskini, ajira. Kwa hiyo mtu anakosa utulivu wa kufanya maamuzi sahihi wakati ambapo anapitia changamoto fulani katika maisha yake. Kwa hiyo anapokuwa na familia, anapokuwa na mke au na mume au na watoto, na unakuta kwamba hizi sababu zinachangia, unajikuta tu kitu kidogo anatumia nguvu kubwa, mahali pa kuzungumza anatumia nguvu. Ndio hayo tunasikia kuna mtu amempiga mwenza wake, amemjeruhi vibaya, amekatisha uhai wake au uhai wa watoto, na yeye mwenyewe amejidhuru au amejiua kwa sababu ya mchanganyiko wa mambo mengi ambayo yamemsonga kwenye akili yake, na hivi anashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati ule, kwa sababu ana mawazo, ana msongo. Neno msongo maana yake vitu vimesongamana. Na Kiswahili cha siku hizi unakuta wakati mwingine mtu anaweza kwenye hali ya kawaida tu ukamshirikisha kitu akwambia hebu niache kwanza, mimi nimevurugwa. Ni kweli kuna watu wamevurugwa na changamoto za maisha. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya matukio haya. Lakini sababu ya tatu, wivu kupita kiasi. Familia nyingi ukisikia visa vingi vya watu kupata ukatili au kufanyiwa ukatili, wivu kupita kiasi ni moja ya sababu. Kwa nini nasema wivu kupita kiasi? Sababu kila mtu angalau anakuwa na aina fulani au kiwango fulani cha wivu. Sasa kile kiwango kinachozidi au kikipita kiwango cha kawaida ni jambo lisilo tegemewa linaweza kutokea. Kwa hiyo wivu kupita kiasi, wivu wa mapenzi, wivu kwenye mahusiano, mtu anachati na rafiki yake, anachati na ndugu yake, anahisi anachati na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine au ana mpenzi mwingine, au kakuta tu ujumbe kwenye simu na ujumbe ule pengine ulikuwa ni wa kawaida au una utata, mtu ana kwa sababu ya wivu kupita kiasi. Wivu kupita kiasi umepelekea mahusiano mengi kuvunjika, hata kama watu bado wanapendana, kwa sababu unapelekea kero, na ile kero ikizidi inaweza kumfanya mtu akashindwa kujizuia. Na visa vingi kama kwenye ndoa, kama kwenye mahusiano ya uchumba, watu wanapitia wivu kupita kiasi, na inaweza kupelekea ukatili wa aina yoyote ukatokea. Kuna ukatili wa kimwili, mtu anafanyiwa ukatili wa kimwili, anapigwa, mtu anajeruhiwa. Kuna ukatili wa kihisia, mtu anashindwa kuwa huru. Kuna watu kwenye kesi kwa mfano za ndoa au za mahusiano, unakuta akishika simu tu mwenzie huyo hapa, anataka kujua anaongea na nani, anachati na nani. Kuna mwingine mtu anatoka, kwa mfano mwanamke anatoka kwenda dukani, kwenda sokoni. Wapo wanaume ambao unakuta anapotoka mwenza wake naye anamnyatia kwa nyuma nyuma kujua anapokwenda njiani anakutana na nani, anasalimiana na nani. Akiona kama ni muuza genge au muuza bucha anachekeana naye, wanagonga kabisa namna hii. Hiyo ni kesi na inaweza ikapelekea ugomvi mkubwa mpaka watu wakaachana au wakafikia maamuzi mabaya. Kwa hiyo wivu kupita kiasi umepelekea matumizi ya simu, wivu kupita kiasi. Kwa hiyo hii inaweza kawa ni moja ya sababu ambayo imepelekea visa vingi. Sababu nyingine ni malezi, namna mtu alivyolelewa, amelelewa namna gani? Kwa sababu malezi yanamwandaa mtu kuwa mume bora, malezi yanamwandaa mtu kuwa mke bora, malezi yanamwandaa mtu kuwa baba bora wa familia, malezi yanamwandaa mtu kuwa mama bora, kuwa mke bora. Kwa hiyo kama malezi aliyoyapitia mtu hayakumwandaa kuwa na uvumilivu katika mahusiano ya kifamilia, hayajamwandaa kuwa baba bora, yanaweza yakapelekea vitendo vya ukatili na matukio mbalimbali ndani ya familia, ndani ya mahusiano. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya malezi, tunazungumzia maandalizi ya namna mtu anavyoandaliwa kuwa jinsi alivyo. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ukatili unaofanyika ni kwa sababu ya malezi, na malezi yakiwa mabovu yanapelekea maadili kuwa mabaya. Kwa hiyo wapo watu ambao wanafanyiwa vitendo mbalimbali vya ukatili kama ubakaji, ukatili wa kingono, vipigo, mtu ajali. Kuna watu unaweza kudhani kwamba anapenda, kumbe mwingine hajawahi kufundishwa kwenye malezi yake namna ya kupenda. Kwa hiyo mmoja anadhani kwamba mwenzie anampenda, kumbe mwenzio habari ya upendo haipo. Tunapata kesi nyingi kama sisi tunaoshuka na kesi za ndoa za kisheria au masuala ya kijamii, unakuta mtu analalamika kwenye mahusiano tu ya kawaida, mwenzangu inaweza kapita siku mbili siku tatu, usipompigia naye akupigii, usipomtumia ujumbe naye akutumia ujumbe. Yaani wewe unategemea mwenzio anajali, mwenzio hajafundishwa kujali. Kwa hiyo malezi, kujifunza kupenda, kujifunza kujali kumepelekea ukatili kujitokeza kwa njia hizo mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza. Lakini sababu nyingine ni mfumo. Sasa hapa sisemi mfumo dume au mfumo jike, lakini unaweza ukawa ni mfumo dume au mfumo jike. Mfumo kivipi? Kuna baadhi ya mila, desturi, tamaduni, yani zimeshakuwa na hizi tunasema ni mila potofu au desturi zisizofaa au utamaduni usiofaa, ambao tayari kuna kama kamfumo fulani hivi ambapo wao wanaamini kwamba mwanamke kwa mfano akikosea anaadhibiwa kama anavyoadhibiwa mtoto, yaani naye mwanamke anawekwa kwenye kundi la mtoto. Zipo, na tunazungumza hivi ili kama zipo maana yake zibadilike. Kama zipo watu wachukue hatua, zipo. Kwa hiyo matukio mengi unakuta mwanamke ameadhibiwa, amefanyiwa ukatili huo tunaosema mtu amepigwa. Kwa mfano, adhabu gani mtu anampiga mwenza wake, anampiga mke wake mpaka anamvunja mguu, na ambaye unampenda, anampa ulemavu, mtu anapoteza macho, mtu anapoteza mikono. Adhabu gani mtu anampa? Anamkata mwenzie sehemu ya siri. Haya yote ni mtiririko wa mifumo. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo ni kandamizi dhidi ya jinsia ya mwanamke na kuna mifumo mingine dhidi ya jinsia ya mwanaume. Yote ipo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo ukiona baadhi ya visa vinatokea kwa sababu ya mtazamo wa jamii au kundi fulani la watu wana mfumo fulani ambao wanaamini kwamba mwanamke yeye ni wa kukandamizwa, Ukatili lazima utatokea. Na utokei tu kwenye ukatili tuseme labda wa vipigo au ukatili wa kihisia, lakini unakwenda mbali zaidi mpaka kwenye ukatili wa umiliki wa rasilimali, mali, nazungumzia ardhi. Kwa hiyo ukatili unaweza kufanyika kwenye mirathi. Mtu anaamini tu, mfumo unaamini, yani wanaamini kwa sababu tunapozungumzia mfumo tunazungumzia ule utaratibu ambao unafuatwa na jamii, unafuatwa na kundi fulani la watu ambao haihitaji imani, ni mfumo. Yaani kinakuja kizazi kinarithi, kinakuta utaratibu uko hivyo. Sasa labda tuzungumzie kwenye mirathi. Unakuta mke na mume wamechuma mali pamoja, hizo ni mali za mke na mume. Wakati huo wanachuma, wala watoto wao mwanamke na mwanaume hawakuchangia hata shilingi. Mama mkwe hakuchangia wala baba mkwe, mawifi na mashemeji hawakuchangia. Yani watu wanapambana peke yao, mke na mume wake wanapambana, huyu kabaki nyumbani, huyu amekwenda kutafuta, au wote wamekwenda kutafuta, wanapambana. Halafu siku anafariki mwanaume, mwanamke yule yule ambaye alikuwa akipambana na mwenza wake, mwanamke yule yule ambaye alikuwa akilala kitanda kimoja yeye na mwenza wake, anatoka huko amechoka, anamfariji, ndiye ambaye wakikaa kikao cha familia, wanapojadili mgawanyo wa mali, yeye ananyimwa. Yaani ananyimwa mali ambazo yeye ameshiriki kuzitazama, kuzisimamia, kuzitafuta na kuchangia. Ananyimwa, anaonekana ni kama vile ni mtu baki. Huo ni mfumo. Kwa hiyo tunapozungumzia ukatili ni pamoja na ukatili wa namna hii kwamba mtu anaweza asipigwe kipigo, lakini akafanywa ukatili kwenye mali zake. Kwa hiyo kwa ujumla wake, kuongezeka kwa vitendo vya ukatili ndani ya familia, ukatili ndani ya mahusiano, ukatili ndani ya nyumba, hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza kupelekea. Na katika kumalizia tu mimi nitoe wito kwamba haijalishi ni sababu gani ambayo inaweza kumfanya mtu akafanya ukatili, iwe ni kwa sababu ya umasikini, kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, au uwe ni ukatili unafanyika kwa sababu ya wivu kupita kiasi, iwe ni ukatili ambao unafanyika kwa sababu ya mfumo dume, au mila na desturi, au huyo mtu amerithi kutoka kwenye familia na ukoo wake. Sababu zote hizi, hakuna sababu ambayo iliyo sawa. Zote ni kinyume na maadili ya jamii, zote ni kinyume na haki za mtu, zote ni kinyume na taratibu za kisheria, ni makosa. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii. La kwanza, tuwekeze kwenye malezi na maadili kwa watoto, kwa sababu ndio kizazi ambacho kinakuja kuchukua mikoba ya watu wazima, ya taifa la kesho. Tunapowekeza maadili mema, malezi mazuri, malezi bora, maana yake tunakwenda kupunguza vitendo vya ukatili ndani ya jamii. Lakini cha pili, inapotokea vitendo vya ukatili, kila mmoja ni wajibu wake kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika ili wanaofanya hivyo vitendo wachukuliwe hatua, ili jamii ijifunze kwamba kuna adhabu, kuna hatua za kisheria utachukuliwa iwapo hautazingatia taratibu za kisheria kwa kufanya ukatili, kwa sababu tunaleta hasara kwa familia, tunaleta hasara kwa taifa. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho tunapaswa kujifunza pamoja, lakini wote kwa pamoja tunaweza kushirikiana kutokomeza ukatili majumbani, ukatili wa kijinsia, ukatili wa vitendo na aina zote za ukatili ikiwemo ukatili wa kingono, ili tuwe na jamii ambayo inaheshimu haki za watu, tuwe na jamii ambazo zinaheshimiana.